Nimekuja kumtambulisha Mungu ambaye anaweza kukurejeshea. Ni nini ambacho umepoteza? Ni nini ambacho umekaa kwenye muda mwingi kikapotea kwenye maisha yako? The God of restoration yupo hapa kurejesha.
Amen.
Nisikilize, mtu anaweza akapoteza vitu, mtu anaweza akapoteza mali, mtu anaweza akapoteza miaka, mtu anaweza akapoteza baraka, mtu anaweza akapoteza mvuto, mtu anaweza akapoteza kazi, mtu anaweza akapoteza furaha, mtu anaweza akapoteza miaka. Nilikuwa sijui kama kitu kinaweza kikapoteza mvuto hata kama ni expensive kiasi gani, mpaka nilipokuja kukutana na nyumba, huyu anaifahamu, Kevin anaifahamu. Nilikuja kukutana na nyumba Tegeta, iko karibu na barabara, nyumba nzuri, ina master's room, kila kitu kiko sawa, lakini hakuna mtu anayekaa, hakuna mtu anayeulizia, hakuna mtu anayepanga, ni kisi. Sikuwa naelewa, nikaenda kwenye Alice Makonde, ni frame nzuri, ni frame zimekaa kwenye area za biashara, lakini hakuna anayepanga au yoyote anayeingia kupanga atapoteza mtaji, atapoteza kila kitu. Nilikuwa sielewi kama kuna kitu kama hicho. Then Mungu akawa ananiambia pray for restoration ya mvuto. Zile nyumba leo ukienda wanaishi watu. Leo ukienda kwenye zile frame zinagombaniwa, ni frame za 300,000. Mungu akaniambia speak restoration, ule mvuto wa kwanza ureje. Mtu anaweza akapoteza afya. That's why Mungu anasema katika Yeremia 30:17, anasema nitakurudishia afya. Kwa hivi ni vitu ambavyo mtu anaweza akapoteza. Wako watu ambao neema zao zilipigwa, wako watu ambao neema zao hazifanyi kazi, wanahitaji restoration ya neema ya Mungu iingie. Kila mtu katikati yetu amezaliwa na nyota. Nyota tunasema ni tunaweza kusema ni bahati ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha kwake, lakini kuna baadhi ya watu hawazioni zile bahati zikimanifest kwenye maisha kwao. Kila siku ni vita mpaka vita, ni ile nyota imeacha kufanya kazi. I don't know, nilikuwa sijui mpaka siku moja niko Morogoro, ninamwombea mama, the moment namwekea mkono, ninachukuliwa, najiona nipo sehemu panaitwa Kilungulila, lakini najiona wakati nimemwekea mkono, nikajiona niko kwenye duka Msamvu. Haleluya.
Amen.
Nikajua neema, Mungu akaniambia neema na nyota ya mama inatumikishwa na mtu. Kuna mtu anafanikiwa kupitia nyota ya yule mama. My God, I wish mtu mmoja nielewe.
Ndiyo Baba.
Ndio nikajifunza kitu kinachoitwa spiritual exchange. Kuna kitu kinaitwa mbadilishano wa kiroho. Kuna mtu anaweza akachukua kitu cha mtu cha kiroho ambacho kinaitwa restoration. Unahitaji kukirestore. Kuna mtu anaweza kaiba neema, kuna mtu anaweza kaiba mawazo, kuna mtu anaweza kaiba furaha na kila kitu kikaribika. Nikamwona Daudi anaomba katika Zaburi ya 51, ukienda mstari wa 10 hapo, anaanza kuomba toba, anamwambia ee Bwana, nirejeshe furaha ya wokovu. Kumbe furaha inaweza ikaibwa. Oh my God. Daudi akajikuta anatembea kwenye maisha ambayo ana kila kitu kimemzunguka kwenye maisha kwake, ana magari, ana farasi, ni mfalme, ana kila kitu, lakini hana furaha tena. Anamwambia restore the joy of salvation, rejesha furaha ya wokovu. Ni nini ambacho umepoteza? Ni nini ambacho huenda ukioni katika kasi ambayo inatakiwa kuwa? Oh, nimekuja kukuombea siku ya leo, asubuhi ya leo, mchana wa leo. May Lord restore you in the name of Jesus.
Amen.